Mwana Hasbillion, mambo ni mazito kati ya Baba Levo na Konde Boy aka Mjeshi Harmonize. Bwana mtandaoni hapa wameamua kulipuana. Harmonize amekataa amapiano zote zinazohusiana na pombe, ikiwezekana wasanii waachane nazo kwa sababu hapendi kuona watoto wadogo wanahimizwa pombe. Huyo ni Konde Boy. Baba Levo akasema usitufundishe kitu cha kufanya, wewe endelea na kiki za mademu, mziki huku tuachie wanaume tunaojua kufanya. Mambo ni mengi. Kwanza ni ukaribishe Mwana Hasbillion. Samahani kwa yule ambaye sijamkaribisha, karibu sana HBTV. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe. Halafu naomba nikukimbize kwenye hii story, twende tukaisikilize wote pa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, leo mambo yamekuwa ni mazito mtandaoni, especially kule Instagram. Na Konde ndo ambaye ameitoa hii story iliyoleta balaa. Konde Boy amesisitiza na kusema ifikie hatua sasa tuache kuimba nyimbo za pombe pombe kama Bia Tamu, labda Nitongoze Rayvanny featuring Diamond Platnumz na baadhi ya nyimbo ambazo alishawahi kuziimba Baba Levo mwenyewe na wasanii wengine. Kama tunataka mapiano tubadilike, tuanze kuimba mapiano labda za kuelimisha watu, Ama piano zile ambazo zinawaambia watu wa haso sana wapambane, sometimes zinazoongelea maisha. Si unajua kuna mambo mengi, sio lazima pombe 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 pombe. Akazungumza hivyo. Kulikuwa kuna mengi ambayo pia alikuwa ameyazungumza, ameandika vingi kidogo, na amemkataza pia Ibra asitoe amapiano ya pombe, na kama akitoa amapiano ya pombe akampelekea, hiyo nyimbo haitatoka. Msimamo wa Konde. Baba Levo akaingia kati. Kwanza ametaka Harmonize aache kumshauri kitu cha kufanya. Konde, endelea na kiki za mapenzi, usinishauri kitu cha kufanya. Akaandika pia ujumbe ambao ulikuwa unaashiria hicho ambacho nilikuwa nakuzungumza ama na kuelezea. Ameandika ujumbe, labda ni usome tu kama ambavyo yeye aliuandika. Amesema Kilandage anataka kutufundisha cha kuimba. Yeye mwacheni aendelee tu na kiki za madem, kwa sababu huku watu wanapiga kazi, hanangwa mkubwa wewe. Akazungumza hivyo, akamwambia yeye aendelee na kiki za madem. Sasa Baba Levo aliponifunga ni kwamba ameitoa hii story kupitia Insta story. Kwa hiyo siwezi kuona hata comment za wadau, na mimi nikawasomea wadau wangu wana Hasbillion, wagasikiliza na kuelewa kile kinachoendelea. Hapo nimefungwa. Na mimi naomba niishie tu hapo. Kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea, na hii ni moja ya update ambayo nimeipokea, nadhani pia umeipokea, si ndio? Nikusisitize tu, endelea kuwasaidia Hasbillion kwenye mitandao mingine yote ambapo tunatumia jina la HBTV au HBTV_Hasbillion. Mi pia natumia jina la Hasbillion kwenye mitandao yangu yote binafsi, yani HAS underscore billion ya BILLION Hasbillion. Una maoni gani mwana Hasbillion?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.